Swali langu ni namna alivyo introduce EP yake. Ametumia wiki ya Bongo Flava. Nafahamu ALIKIBA anafanya Bongo Flava seriously kutoka Flava, lakini hii ni kwa mara ya kwanza ALIKIBA na JP amekuja na mfumo wa kuipa heshima Bongo Flava. Anageuka hafanyi mziki wa aina nyingine, atakuwa anafanya Bongo Flava tu, au kwa nini atumie wiki ya Bongo Flava wakati ana introduce EP yake? Hiyo ni swali langu la kwanza. La pili ni kwenye hao majina ambayo tunaona nyuma. Why? Yaani why now? Hao majina haya watu wote, wasanii wote hao. Why this time? Yaani kwa nini iwe sasa hivi? Kwa sababu tunajua I think kama miaka miwili ameachia albamu yake ya mwisho, tuliona vitu kama hivi yani. Why imekuwa hivi wiki ya Bongo Flava alafu majina ya wasanii wenzake wote? Yaani ni kama mtu anaenda kumaliza muziki. Yaani kama ana yaani kuna kitu fulani kiko nyuma kimejificha hivi. So I think na la kumalizia
Maswali umesema mawili bwana Emmanuel.
Hilo la mwisho la
Tutoe nafasi kwa watu wengine.
Lazima unikumbushe ya kwanza, lakini
majina ya kwenye mabango. Sawa. Hili la mwisho sawa.
umeyataka mwenyewe, umeyadadavua na kuyaongezea.
Hili la mwisho tutalijibu sisi kama Crown, kwa sababu sisi ndo tumesimamia hiyo project ya kuweka hayo majina hapo.
Yeah.
Na nyinyi ndio mmekosea jina langu kuandika.
Lakini wewe tunajua nongwa wako, tutakuomba radhi, hamna shida.
Asije akanuna bure.
Kwa hiyo swali lake la kwanza alikuwa anauliza kuhusu connect wiki ya Bongo Flava pamoja na EP.
Kwani nimekosea nini hapa? Thanks bless.
Kwa nini sasa hivi?
Ali.
Ha?
Swali lake alikuwa anauliza connect wiki ya Bongo Flava na kwenda kutoa EP ya Bongo Flava, manake hutofanya tena muziki mwingine, wewe ni Bongo Flava pekee ama inakuwaje? Si ndio kaka?
Yes. Yani ilikuwa ni lazima iwe siku moja nitakuwa nimetoa taji langu na maua yangu kwa Bongo Flava kwa sababu imeniintroduce la kwanza, imenipa maisha na imenifungulia dunia yangu mpaka leo. Hata Crown Media imezaliwa kupitia Bongo Flava. Ilikuwa ni lazima. Kwa hiyo siku kama ya leo tunapohitimisha baada ya kutumia wiki yote ile, ina deserve kupata vitu vyote hivyo, na pia vile vile ningetamani media zingine zingeweza kufanya kama nilivyofanya, kwa sababu pia Bongo Flava ndio inaipa thamani media nyingi sana. Wamepiga sana mziki wa Bongo Flava na wasanii pia vile vile wamefaidika, wamebadilisha Bongo Flava imebadilisha maisha yao, umenielewa? So ni kitu kikubwa kwangu. Hapa nitatoa tamko tena, nitauchagua mwezi wowote tu Bongo Flava ipigwe wiki nzima, si umenielewa? Lakini vile vile sikuwa na maana kwamba sitofanya muziki mwingine, kwa sababu mimi ni mwanamuziki na ni siku zote nimekuwa nimejiintroduce, nimejibrand kwa ajili ya katika talent yangu huwa nabadilika badilika kufanya music tofauti tofauti. Kwa hiyo usione nimefanya tu Bongo Flava, ni lazima nitaendelea kufanya, lakini vile vile miziki mingine pia nitafanya in the future.
Shukran sana King, asante sana Bongo 5. Sasa tungemkaribisha Simulizi na Sauti, naye pia ana swali. Tafadhali.
Dula Planet utajibu swali la majina baadaye.
Hilo nitakuja kulijibu hilo.
Okay.
Haya.
Haya, karibu sana.
Sawa. Mimi naitwa Esco kutoka SnS. Ali, hongera sana kwa EP yako Starter. Binafsi ngoma yangu bora ni Hatari. Yeah, ukiwa na Jay. So swali langu ni kwamba kwenye collabo kuna wasanii watatu, yuko Marioo, Nandy na Jay Melody. Hapo mpya ni Jay. Of course huko nyuma tumeona collabo yako na yeye, lakini Marioo kwenye Sumu umefanya naye, Nandy kwenye Da pia ulifanya naye kumshirikisha. Pengine watu wangetamani kuona labda collabo na watu wengine ambao hujafanya nao, kwa sababu na mchanga nyingi, Platform, Dayo, kina Api, hata Vanilla pia na wasanii wengine. So why tukaamua tena kuishi na Nandy na Marioo kwenye Starter na pengine sio wasanii?
Swali zuri. Sikupata hiyo room ya kufanya na kila mtu kwa sababu nyimbo zenyewe ni chache tu, sita ambazo nimezintroduce katika EP, lakini vile vile nathamini talent yao, najua uwezo wao mkubwa kwa wasanii wengi, wanatupa challenge sisi ambao tuko katika game muda mrefu, lakini imekuwa ni rahisi kwangu kufanya na hao wasanii kwa sababu ni watu ambao inaweza isipite hata wiki mbili, yani nikawa nao nimeonana nao kama mara tatu mara nne, na tunazungumza, ukaribu wetu ndio umesababisha kutengeneza hichi kitu kwa haraka. Si kila msanii Nazungumza naye na mazoea na nini, lakini mimi natamani kufanya kazi na wasanii, msanii yoyote, lakini pia vile vile kuna sitaki kusema hiyo, lakini kiukweli sikupata hiyo room ya kufanya na kila mtu. Nimeona nishirikishe tu wasanii watatu, zingine niimbe mwenyewe, kwa sababu watu wanataka kuona sana kusikia sana kuhusu mimi. Yeah, that was
Shukrani sana.
Shukran sana.
Na kama itakupa matumaini, kuna collab mimi na Ali tunafanya tangu 2017 tunaiandika.
mkali wa
Mkali wa mashairi, mkali wa habari kwenye collab moja ya hatari.
mkali wa hizi kazi.
Tutamaliza na huyo mwisho Salim.
Yaani lile swali lako tuko live.
Sawa. Ali, hongera sana kwa EP. Na nafikiri kama Esther tu, mimi ngoma yangu bora sana ni Heri na Hatari. Ni ngoma ninazozipenda sana. Naamini kila mtu anapenda. Kabla sijaulizwa swali lolote, I mean sijauliza swali lolote, natamani kujua. Watu wengi wanakupongeza, lakini natamani kujua changamoto ya kuitengeneza hiyo EP ilikuwa sehemu gani? Maana kila mtu anaona mafanikio, lakini natamani kujua kilichotokea wakati umepata hiyo EP.
Thank you. Changamoto of course ziko, changamoto ziko, lakini sio sana. Sio sana. Nitasema changamoto kidogo katika nyumba ya Bailando. Nyumba ya Bailando. Nani ni rafiki yangu sana. Sana. Yaani nikikwambia sana tuna chat hadi vitu vingine ambavyo labda vya kuchekesha hivi anaweza akanitumia juu ali akacheka hichi kitu tunajua hizo. Yaani tumezoeana, ni marafiki, ni brother and sister. Tunaheshimiana. Akanistua. Akaniambia bwana, ile ngoma vipi? Mbona uitoi? Sasa nitaitoa, subiri. Basi nipatie mimi kama uitoi. Na wewe sio utakuwa unanishirikisha mie tu kila siku. Nani? Mimi mbona sija kushirikisha? Umeelewa? Kwa hivyo hiyo ni moja ya changamoto nilihisi kama nitamdisappoint labda nikimwambia sitaki kufanya nini, umeelewa? Lakini alinielewa kwa point niliomba, lakini wewe nimefanya nawe ngoma tatu. Umeelewa? Zote umenishirikisha wewe. Hii niachie mimi nikushirikishe wewe, hata watu wata understand. For this time nimemshirikisha mimi Nandy katika hii ngoma ya Bailando. Umeelewa? So hiyo ni kwangu mimi nimeona kama ni changamoto, lakini vitu vingine vyote vimeenda sawa. Ma producers walikuwa on time, na tumeshirikiana nao vizuri kabisa, kama Moko Familia, yule Genius, nani wote, na Feeling anatesa kabisa huko kabisa. Na kuna nyimbo moja ya mwisho ambayo tutaiplay hiyo, nimepata mahusiano mazuri na producer Alright ambaye ametengeneza nyimbo ya Chibaba, ambayo mtakuja kuisikiliza pia ni Bongo Flava. Yeah, so hakukuwa na changamoto, ilikuwa ni rahisi kabisa kufanya kazi. Ana lingine wewe, shamwana
Kuna lingine la mwisho hilo kabisa, na lisio na kipengele A na B.
Sio mawili.
Moja tu.
Ali, umeiheshimisha Bongo Flava kupitia hii EP, lakini pia kuna kipindi tulikuwa tunakuona kama unataka kupenetrate kwenda kimataifa, kwa maana ya kuanza kufanya mapiano na ngoma nyingine nyingine zenye ladha tofauti. Ni kwamba EP zinazokuja, maana umesema hapa ndo unaanza, EP zinazokuja utawapa watu kimataifa au watu waendelee kukaa huko upande wa Bongo Flava? Maana Dully mwenyewe anasema kwamba wewe ukitoka kidogo.
Samahani, samahani dadangu, samahani. Unajua nyinyi ndo mnafanya hao wasanii waimbe miziki ya watu kwa kupandisha miziki, kusema eti miziki ya kimataifa. Hakuna mziki wa kimataifa. Mziki wowote mzuri unaweza ukaupeleka na ukawa wa kimataifa. Hii Bongo Flava wewe unaidharau sasa hivi, unaitaka mapiano. Bongo Flava kama hao vijana wakisema DJs, presenters waseme waweke akili zao kwenye Bongo Flava, Bongo Flava unakuwa mziki wa kimataifa. Ukisema kolabo, unavyosema ulichokiongea mwanzo, umezungumzia ameimba hii EP starter kwenye Bongo Flava, sio kwenda kimataifa kwa sababu hajaimba mapiano.
Kwenye utambulisho wa EP yake kwamba amekumbatia
Ngoja nikwambie dada.
Ngojeni, ngojeni, ngojeni. Hakuna majibizano. Naomba ulize swali lako upate jibu. Wewe unauliza kama atakolabo na wanamuziki kutoka nje ya nchi.
yeah, kimataifa kwa maana yeah.
Ndio swali hilo la msingi.
Wacha sasa nilipolish vizuri. Swali lako kiukweli, unajua ndo walioshikilia Bongo Flava wametoka nayo mbali, sisi tumepokea vijiti tu. Kwa hiyo ni lazima, yaani hapa ibidi tu nimshike mkono, alikuwa anataka kunyanyuka. So kakangu Dully
Na ana pambano la ndondi linakuja.
ametetea hiyo hoja kwa sababu ni kweli kwa point aliyoisema Dully Sykes iko very right kabisa. Kwa sababu sio hatukufika Bongo Flava kimataifa. Tulishafika kimataifa. Umeelewa? Lakini kila mziki una wakati wake. Umeelewa? Leo uniambie Two Face Idibia ilikuwa inapigwa nini? Alimba tu ili African Queen. Alijimbiaga tu kwa kwao waimbie watu wake, lakini imevuka na tukamleta. Hata mimi nyimbo yangu Waje ilishavuka huko kote, huko imeenda huko. Sumu pia imeshakwenda kote duniani kote. Cinderella ilishasikika kote huko duniani, zote zimeenda kimataifa, lakini ni Bongo Flava. Sio, unanielewa? Aje nimeshapeleka na Chimlembo kote nilikwenda kufanya show, zilishavuka. Hiyo ndio point alikuwa anaipolish Dully kwamba Bongo Flava zilishavuka kimataifa. Sema kunahitaji muendelezo na uboreshaji wa muziki uwe na quality. Tunachofeli nakwambia sasa leo, tunachofeli ni quality ya muziki tu. Umeelewa? Miziki mingi, producers wengi wa Tanzania walikuwa bado hawajakuwa updated, hawajabadilisha sound na nini, umeelewa? Ndio maana nyimbo zetu zikaonekana ziko local. Tunasikitika hapa tu kwa sababu sasa hivi hizi platforms zinazouza muziki pia zinataka quality ya muziki ndio waweze kuweka dukani na wakaupromote wao wenyewe vizuri. Hauwezi kuvuka muziki kama hauna quality. Muziki ufunguke, usikike kama wanaposikika muziki ya wazungu. Umeelewa? Uko katika mastering nzuri, kila kitu kiko perfect. Muziki wowote unavuka international ukiwa umetendewa haki.
Kabisa. Na tumecheza muziki mingi ya kizungu ambayo hatujui lugha yake.